Mtumie kama chombo katika wiki nzima atakayosimama hapa, katika jina la Yesu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38. Lakini ujumbe wangu jioni ya leo unasema kuokolewa kutoka kwenye uonevu wa Ibilisi. Ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Nitasoma neno la Mungu sasa. Biblia inasema Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana alibariki neno lake. Lakini watu naowaletea habari njema, wengine wameonewa kwenye ulevi, wamekaa wamekandamizwa na Ibilisi shetani, wengine wameonewa na umalaya. Nataka nieleze habari za Yesu. Wakati Yesu anazaliwa, maana Yesu alizaliwa katika jimbo la Galilaya na binti mmoja jina lake alikuwa anaitwa Mariamu. Huyu binti alikuwa ameokoka, alikuwa anatembea katika hali ya utakatifu. Ndio maana mbingu zikasaini ya kwamba yupo binti mmoja kwenye jimbo la Galilaya, naye anaitwa Mariamu. Haleluya, haleluya! Amani wa kwenu.